Bodi ya Wakala wa Nishati ya Umeme Vijijini REA imemtaka mkandarasi aliyepewa kazi ya kuunganisha umeme kwenye vijiji 283 vya mkoa wa Geita kuhakikisha amekamilisha kazi hiyo ifikapo Disemba 31 mwaka 2019, na endapo hatafanikisha hatalipwa fedha zake. Hayo yamesemwa Oktoba 30 mwaka 2019 na mwenyekiti wa bodi ya REA Julius Kalolo wakati wa ziara ya wajumbe waliotembelea vijiji 14 vya wilaya ya Chato ambavyo havijapata huduma ya umeme. Kalolo amesema hadi sasa mkandarasi aliyepewa kazi hiyo ambaye ni JV White City International Contractors and Guangdong Jianeng Electric Power Engineering Company Limited ameweka umeme kwenye vijiji 92 kati ya vijiji 283 vilivyopo kwenye mradi huo ambao hadi kukamilika utagharimu shilingi bilioni 80.
Ya serikali kwamba kufikia tarehe 31 ya Disemba miradi hii tuwe tumeifunga, tuingie kwenye miradi mingine mipya. Lakini tunaona kama mkandarasi anasuasua. Kwa hivyo tumetoa maelekezo yafuatayo kwa mkandarasi. Kwanza, aongeze magenge, kwa sababu tumeona genge moja tu katika maeneo yote.
Mjumbe wa bodi hiyo akawataka wananchi kulinda miundombinu kwa kuwa serikali inatumia gharama kubwa kupeleka umeme vijijini.
Ni rasilimali kubwa, inahitaji ulinzi. Kwa serikali ya kijiji ichukue jukumu lake la kuhakikisha kwamba miundombinu yote iliyokuwepo hapa inalindwa na inaendelea kuwa salama, ikiendelea kuwahudumia.
Meneja mradi kutoka kwenye kampuni ya JV White City Guangdong, Jacqueline Mushi, amesema tayari amesimamisha nguzo kwenye eneo kubwa la mradi na kwamba ana uhakika kipindi alichopewa cha hadi Disemba 31 atakamilisha kazi.
Ya umeme na kila kitu. Kwa hiyo sisi tutaanza kuleta nguzo Ijumaa na Jumamosi. Tunaomba ushirikiano wa wananchi sana sana.
Kaimu mkurugenzi wa REA Amos Maganga amewataka wananchi kuhakikisha wanatumia nishati ya umeme kujipatia maendeleo.
Tuhakikishe kwamba umeme unatumika vizuri ili usilete madhara yoyote. Kwa hiyo tuna kitengo cha kutoa ule usalama. Lakini pamoja na hayo, tuna kitengo cha kutoa elimu. Huu umeme uliokuja si kwa sababu ya kuwasha taa tu. Tunataka huu umeme utumike katika kupunguza umaskini, yaani utumike katika njia za kuleta vipato. Wananchi waweze kutumia umeme katika kupoza vitu kama ice cream, waweze yaani vitu vya kibiashara, bwana, kutengeneza hizi saluni za kina baba na kina mama, lakini kuchomelea, lakini vile vile kufanya viwanda vya useremala.
Wananchi wakawa na haya juu ya ujio wa umeme kwenye maeneo yao.
Kijijini tangu iwekwe hii dunia, na sisi tunayo furaha katika kijiji hiki kupata umeme. Tumefurahi sana.
Sasa umeme unakusaidiaje kwenye biashara yako ya umamalishe?
Unanisaidia kwa sasa kwa sababu zamani nilikuwa ninauza asubuhi tu. Sasa hivi ninao mpango wa kuanza kuuza usiku na chakula cha jioni.
Kuwepo kwa sababu ya kukosa umeme, kwa sababu kwanza wakina mama wanahangaika kwenda kupimwa kliniki mbali, kwa sababu kuna vipimo ambavyo vinahitaji umeme, kusababisha mama aende mbali. Ungekuwepo hilo tatizo lisingekuwepo. Kwa hiyo tunaomba wana kitongoji hiki sana sana umeme tuletewe.
Subscribe MCL Digital.